Inawezekana umewahi kutizama filamu nyingi duniani, lakini siyo filamu hii. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuungana nami kila siku, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya filamu ambayo imekuja na mapokeo yake yamekuwa makubwa sana ni filamu inayoitwa The Squid Game. Kama bado haujaitizama, fanya juu chini uipate filamu hiyo, ina mengi sana ya kujifunza. Filamu hii inakutanisha na watu wanaofanya maamuzi magumu sana baada ya maisha yao ya kila siku kuwa ni magumu, ni maisha kila panapokucha maisha yao hayana haueni, huku mmojawapo akiwa ni mtu anayefahamika kama Jihan. Filamu hiyo inapatikana kupitia jukwaa la Netflix, ambapo Han ni mhusika mkuu katika filamu hii ambaye maisha yake amekuwa akiyaendesha kwa kuungaunga sana, huku kazi yake kubwa ikiwa ni kucheza kamali katika maisha yake. Licha ya kuwa mchezo huo ni haramu, walau ulikuwa unampa pesa za kuongeza maisha yake mbele aweze kuishi vizuri vile ambavyo yeye anataka. Kumuuguza mama yake na kumlea binti yake kipenzi, kamali ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo kamwe hakuweza kuona kamali kama ni haramu. Changamoto ni kuwa mchezo huo unamzidishia Han madeni kila panapokucha. Sasa na hiyo ikawa changamoto kubwa sana ambayo inamtatiza katika maisha yake. Hali hiyo iliweza kumfanya Han kuchukua maamuzi magumu ambayo baadaye yanamfanya kujuta na kujutia maamuzi yake aliyoweza kuyachukua. Unaambiwa sasa hayo maamuzi aliyofanya ni maamuzi gani? Hii movie ni tamu sana. Madeni yanapozidi, Han anaamua liwalo na liwe. Anajiunga katika mchezo ambao maisha yake yanakuwa hatarini. Bora angebaki kupambana na maisha yake ya kawaida ama apambane na wale wanaomdai. Hani anaungana na wenzake 455 ambao maisha yao yamekuwa ni magumu sana mtaani, huku wengi wao madeni yamewazonga kila kona kama ilivyo kwa maisha ya Han. Sasa watu hawa wanaalikwa kwenda kucheza mchezo ambao unawatenga kabisa na jamii zao ili kuepuka na matatizo yanayoweza kuwakabili katika maisha yao ya kila siku. Cha kuvutia zaidi ni kiasi cha pesa ambacho mshindi ameandaliwa. Ilikuwa ni shilingi 88.7 bilioni. Hata ungekuwa wewe, ungeanzaje kuacha mkwanja mrefu kiasi hicho? Hata angekuwa ni nani, ni lazima angeenda tu. Sasa ugumu na hatari ya mchezo huo unawafanya washiriki wasizingatie tena pesa, bali kupigania maisha yao na kuweza kujiokoa. Kwani kuuawa katika mchezo huu ni kama kupiga miayo tu, huku sintofahamu ikitanda sana. Na ni lini mchezo huo utaisha ili warudi kwenye maisha yao ya kawaida ambayo walau watapata nafasi ya kuwa hai tena haijulikani. I say hii ni movie tamu sana ambapo ukibahatika kuweza kuitizama kuna mengi sana utajifunza. Japokuwa kuna filamu nyingi sana ambazo zimewahi kutokea zikawa zina maudhui kama hayo. Kuna filamu moja inaitwa Chucky. Ile filamu ndani yake kuna kama kamdoli hivi, kale kamdoli kalikuwa kana uwezo wa kumuua binadamu. Kwa ni kamdoli ambako kalikuwa kanawasumbua sana binadamu ndani ya hiyo filamu. Kuna filamu nyingine nyingi sana za hatari. Kuna filamu kama Final Destination, kuna filamu kama Nightmare on Elm Street. Filamu ziko nyingi sana. Kuna filamu kama Cannibal Holocaust, filamu ambayo ilichezwa miaka ya 1800 huko nadhani. Filamu ambayo ilikuwa ina asilimia kama 90 hivi inazungumzia maisha ambayo ni ya ukweli. Katika filamu hiyo kulikuwa kuna uhusiano kati ya wale walioweza kuigiza na watu husika, kama ilivyo filamu ya Bushman, kwamba watu walienda porini, wameenda porini wakakutana na wale wazao wa huko. Hao wazao wa huko porini wao walikuwa wana apply cannibalism. Hiyo cannibalism tunazungumzia binadamu kula nyama ya binadamu mwenzake, that is cannibalism. Sasa baada ya filamu hiyo kuweza kuektiwa, ikaweza kutoka, imetoka ikafanya mauzo makubwa sana duniani, na unaambiwa hakuna filamu ambayo itabaki katika historia ya kutisha kama filamu ya Cannibal Holocaust na kufanya mauzo kiasi kikubwa sana katika kipindi hicho cha miaka hiyo. Sasa Ikaweza kuweka rekodi, lakini kubwa kuliko ni kwamba filamu hiyo baada ya kuweza kuhusisha kwa asilimia nyingi sana ukweli ambao haupo katika ukweli. Nikizungumzia hivyo namaanisha kwamba yani ni filamu ambayo iliigizwa karibia asilimia kubwa sana watu walidhani kwamba ni filamu ya ukweli, ama watu wengine waliamini kwamba ile inawezekana ni documentary na sio filamu ya kuweza kuigizwa, kwa sababu unaambiwa baada ya filamu hiyo kuweza kuigizwa kuna baadhi ya characters ambao walionekana wameliwa na watu wa porini katika hiyo filamu. Filamu ilipomalizika, filamu wakailaunch, kweli wale watu ambao walionekana wameliwa hawakuweza kuonekana. Sasa hiyo inasadikika ilikuwa ni mbinu ya director kwamba ili tuuze tutengeneze drama pia katika filamu yetu, kila mtu aweze kuitizama, kila mtu ataipenda kwa sababu ni filamu nzuri. Kweli wakafanikiwa bana. Baada ya kuingiza sokoni wale baadhi ya watu ambao walikuwepo katika hiyo filamu wakafichwa ndani ya miezi kadhaa, wasionekane kabisa, ili mradi tu iweze kuteka hisia za watu wengi sana na waamini kwamba hiyo filamu ni filamu yenye uhalisia. Kweli wakafanikiwa. Sasa sintofahamu ikaja mtaani baada ya kuona baadhi ya waigizaji wameweza kuigiza katika hiyo filamu, lakini filamu imetoka, wako wapi? Mbona hawapo kweli? Kwa hiyo watu waliamini kwamba wale watu waliliwa kweli. Yaani humo katika hiyo filamu kila kitu kilikuwa nje nje. Kwa hiyo ni moja kati ya filamu ambayo pia inateka hisia za watu wengi sana. Mtu ukifanikiwa kuitizama ama kuiangalia utapata mambo mengi sana ambayo kama ni muoga sikushauri uiangalie, lakini kama unapenda horror tafuta filamu ya Cannibal Holocaust, filamu ambayo miaka nenda rudi kamwe haijawahi kuchosha. Anyway, sasa kisa cha filamu hiyo kiliweza kupelekea hadi director akaweza kukamatwa na kuwekwa jela kabisa, na filamu hiyo baadaye ikaweza kufungiwa katika nchi zipatazo 50 isiweze kuoneshwa katika YouTube, katika mitandao ama platform mbalimbali duniani, wakaweza kuzibani katika nchi zipatazo 50. Baadaye ikaja kufahamika ukweli kwamba wale watu walikuwa wamefichwa ndani ya miezi kadhaa ili mradi tu filamu iweze kuuza na mauzo yaweze kuonekana ni makubwa, na kweli walifanikiwa katika hilo na mambo makubwa sana yakafanyika kupitia filamu ya Cannibal the Holocaust. Ni filamu ambayo imeingia katika rekodi ya dunia, ni filamu ambayo all the time watu wanaopenda filamu za horror wanaipenda sana baada ya kuweza kuitizama na kujua nini ambacho kimeigizwa humo katika hiyo filamu. Kwa hiyo anyway, kama utapata bahati ya kuitafuta filamu hii itafute, alafu utaniambia kama ni kweli imekufanya uwe motivated na filamu hiyo ama umeipenda zaidi, utatuambia hapa katika comment. Lakini kipi cha ziada ambacho unatamani kutuachia hapa katika comment, tuambie juu ya filamu ya kipekee ambayo nimekwambia. Kama bado haujasubscribe, nikukaribishe sana. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi ni rafiki yako, ninakupenda sana na ninakukaribisha sana. I love you.